Yetu inaanzia katika jumba hili hapa. Kuna dada wa kazi yuko hapa anaitwa Maya, anasafisha gari, lakini kidogo mtoto wa bosi anatoka. Alipotoka ajabu, dada akajifanya kwenda kujiangusha hapa. Mwisho siku akahitaji kisi. Mchizi anamuuliza, una kichaa? Kwa nini unakuja hapa kunikumbatia na kufanya vitu kama hivi? Dada akasema, jamani, mimi ninakupenda. Akasema, we usije ukanishobokea hata siku moja, mimi sijawahi kupenda katika maisha yangu. Dada akasema, jamani, mimi moyo wangu kiukweli umekupenda, lakini ilikuwaje hadi wamefikia hapa? Bana, kuna mzee huyo hapa anaitwa Chief, ni baba wa yule kijana anaitwa Devi. Kuna bibie yuko hapa, mzee anahitaji huyu binti awe mke wake. Binti ana mashaka sana, asema inakuwaje nikakubali kama hivyo? Mzee anamwambia sikia, mimi nimekupenda wewe uwe mke wangu na kijana wangu atakuoa kwa namna yoyote ile. Basi yule binti anaitwa Frida ikabidi abakie katika mjengo ule. Akakutana na dada wa kazi hapa, akamwambia sikia, kuanzia sasa mimi ndio nitakuwa msimamizi wako, nitakachokueleza utafanya kama jinsi ambavyo mimi nahitaji. Dada wa kazi akamtazama sana, sijui kama hii ndoa itafanikiwa. Lakini leo bibi Frida akaja moja kwa moja katika ofisi ya mchizi hapa. Mwamba anasema sikia, naomba usinikaribie kabisa, hebu niambie umefuata kitu gani? Dada alipoona anamshobokea mtu ambaye hamuelewi ikabidi asepe. Lakini leo Mwamba Devi yuko zake hapa. Kuna dada fulani akawa anapiga naye stori. Ni stori za kawaida tu za kimaisha, wanabadilishana mawazo kutokana na zile changamoto ambazo wanapitia. Lakini ajabu, kuna mchizi anafika hapa analalamika kweli kweli, asema sikia, kwa nini unakaa karibu na dadangu kama hivi? Akasema jamani, huyu si rafiki yangu bwana. Kamwasha kofi, akamwambia sikia, nafahamu vizuri tabia zako, usije ukakaa karibu na dadangu, hebu wewe toka hapo mara moja. Bwana mchizi akawa anashangaa, bwana, hivi kaka yako yukoje? Dada akaona hapa nisije nikasababisha matatizo zaidi, namfahamu vizuri kakangu, ikabidi asepe. Lakini huku kuna binti mrembo huyo hapa anaitwa Tina. Tina yuko na rafiki yake hapa, lakini wakati wanaongea bwana, kuna binti mwingine akaja akamwagia kinywaji. Chizi anauliza, wewe kwa nini umefanya kosa kama hili? Akasema sikia, ina maana huyo ambaye amekuja kunimwagia hapa kinywaji ndio mpenzi wako au? Yaani unanidanganya kwamba una mwanamke kumbe una mtu mwingine. Chizi kabidi ajitetee, lakini wakati anajitetea dada kwa hasira akaondoka, mchizi naye akamfuata. Maana yake ni kwamba bado wanapendana. Leo mzee ikabidi amuite kijana wake, akamwambia sikia, nahitaji uoe ndani ya mwaka huu, tena sitaki masiara katika hili. Chizi kabidi ajieleze, akamwambia bwana, mimi mzee nitaoa. Akamwambia sikia, muda ni sasa, nahitaji mwanamke na mwanamke nimempata mzuri kwa ajili yako. Chizi akasema hapana, kama ni mwanamke nitatafuta mimi mwenyewe. Bwana, hii ni kesi. Lakini wakati haya maongezi yanafanyika, huyu dada amesikia kila kitu ya kwamba mchizi anahitaji mwanamke. Dada akaona oh, kama anahitajika mke basi hii ni fursa. Leo ni siku nyingine. Mwamba akaona siwe kesi, akamleta binti mrembo huyu hapa, akamwambia mzee, huyu ndio mke ambaye ni chaguo la moyo wangu, anaitwa Tina, ninampenda sana. Mzee akatazama akamuuliza, ina maana unamfahamu? Akasema ndiyo, namfahamu vizuri, hana shida yoyote ile. Dada akasema ina maana umenikataa mimi kwa sababu ya mwanamke kama huyo? Akasema sawa, hii ndiyo hisia yangu, kwa hivyo siwezi nikamwacha huyo mwanamke. Akasema sawa, kama iko hivyo basi tutaona mwisho wenu. Baadaye bibi Tina ikabidi amfuate mchizi ofisini, akasema jamani, ulichokifanya kikweli nimekipenda sana na niko tayari kuolewa na wewe bwana mchizi. Ikabidi asimame, akaona huyu bibi anahitaji kitu fulani. Kitu gani? Mwamba akamfuata taratibu na mwisho siku akamkisi kisi zito kweli kweli. Dada akabaki kuchanganyikiwa maskini tayari amezama katika penzi la mwamba ambaye baba yake anahitaji aoe. Lakini leo wakati wako hapa kidogo dada wa kazi akaingia akasema, wewe ina maana umechukua huyu mwanamume? Sikia, huyu ni mwanamume ambaye hataweza kukaa na wewe kamwe. Akasema unasemaje? Mimi na Devi ni watu ambao tunapendana, kwa hivyo usije ukaingilia penzi letu. Kwanza wewe ni nani? Akasema mimi ni mtu wa kawaida tu, lakini ni mfanyakazi katika hii nyumba. Kumbe ilikuwa ni ndoto fulani hivi. Dada anakuja kuamka, anajiuliza kwa nini huyu dada wa kazi amefanya vitu kama hivyo. Leo dada wa kazi yuko hapa, ndio ile siku ambayo Alijifanya ameanguka na mwisho wa siku akaenda kupata kisi kutoka kwa mchizi Devi hapa. Mwamba alikasirika sana kwa sababu hataki mazoea na huyu dada wa kazi, na akamzuia asije akarudia tena. Hii ndio ile siku. Lakini huyu dada wa kazi inaonekana tayari ndani ya moyo wake kuna kitu kuhusu mtoto wa bosi. Lakini je, atafanikiwa? Wacha tuone baadaye. Mtoto wa bosi Devi yuko zake hapa ametulia. Dada akawa anajipitisha pitisha hapa maeneo kama haya, mwisho siku anainama. Ni toto zuri kweli kweli, alafu linainama katika misingi kama hiyo. Chizi akatazama akamwambia, we sogea basi pembeni. Akasema, jamani, mimi nafanya usafi hapa, kwani je haujafurahishwa na uwepo wangu? Chizi akasimama akamwambia, najua unachokihitaji na kama unahitaji tendo, hebu twende ndani. Dada alikuwa na upolo fulani hivi, lakini nataka kukisi mchizi akapata fahamu ya kwamba yuko na mwanamke ambaye anampenda. Akamwambia, sikia, hatuwezi tukafanya kitu hiki, naomba niondoke. Dada nauliza kwa nini wakati mimi niko na hisia na wewe? Akasema sawa, wewe endelea kuwa na hisia na mtu mwingine, kwa sababu mimi tayari nimeshampenda mwanamke mwingine. Wadada imekamsirisha sana hii na hakupenda kile ambacho kimetokea. Lakini leo ni siku nyingine, mchizi anarudi hapa amepiga pombe kweli kweli, hata nguvu za kutembea hamna. Basi dada wa kazi yuko hapa, ikabidi amkimbilie moja kwa moja aweze kumsaidia ili mradi aweze kuingia ndani. Wako wenyewe, jumba ni kubwa, je, watatoka salama? Sijui, wacha tuone. Lakini leo mchezi yuko zake hapa na stress kweli kweli, anampigia simu mpenzi wake Tina hapatikani. Baba anaingia, anamuuliza, hebu niambie, je, kuna shida? Mbona unaonekana hauko sawa? Ah, ni Tina mpenzi wangu, yani amenikalia kimya wiki sasa, alafu simuelewi. Akamwambia, kijana, yule mwanamke yawezekana ana mambo mengi, kwa hivyo hebu kuwa makini basi. Mchezi ile kauli imemuuma sana, yuko zake ndani hapa anafikiria, je, Tina ni kweli ana mambo mengi? Kidogo dada wa kazi anafika, akamwambia, kwa nini una mawazo kama hivyo wakati mimi niko hapa kwa ajili yako? Kwa nini usinipende mimi? Chiza akamwambia, sikia, moyo wangu unampenda yule mwanamke. Akasema sawa, lakini mwanamke mwenyewe ndio hivyo sasa anakusumbua kwa nini? Basi mimi niache niondoke. Mwamba akasema a, usiondoke, kama umekuja kwa ajili yangu, kwa nini tusifanye kitu fulani? Wakati wanaendelea kukisi, bwana baba akaingia katika mjengo huu. Dogo ikabidi ajitetee sana kutokana na hiki ambacho kimetokea. Mzee akawatazama, ikabidi aulize, ina maana tayari umeanza kutafuta wanawake wengine, si ndio? Mzee analalamika, anasema hiki ambacho nakifanya wewe dada wa kazi nitakufukuza. Ikabidi bibie apige goti kuomba msamaha, maana anaingia katika penzi la mtoto wa bosi, wakati bosi alikuwa anapanga mwanaye awe mwanamke mwingine. Ni hatari. Lakini leo Tina amefika katika maeneo haya, amekuja kuomba msamaha. Asema, baba, naomba unisamehe na uniombee msamaha kwa mwanao ili mradi aweze kunisamehe tuweze kuendeleana. Kweli nilikosea. Mzee anasema, sikia, unajua mwanangu anakupenda sana, kaacha vitu vingi sana kwa ajili yako. Dogo naye anasema ni kweli, lakini je, mzee akatupa mpira, unaweza kumsamehe? Dogo akasema hamna shida. Basi mwamba ikabidi aambie, kama mnaweza kusameheana, mimi moyo wangu hauna shida kabisa, mnaweza mkaanza hatua za ndoa na mwisho wa siku kila kitu kiwe sawa. Mimi ninachohitaji kutoka kwenu ni ndoa. Bwana mzee anatoa baraka kati ya mchezi Devi na bibi Tina, kwa maana waanzishe mahusiano ambayo ni positive na mwisho wa siku ndoa iweze kupatikana. Movie inakamilika hapa, lakini mwisho wa movie hii basi na imani kuna funzo kubwa sana ambalo utakuwa umelipata. Funzo la kwanza, mapenzi hayalazimishwi. Usije ukamlazimisha mtu bwana kumpenda au akupende. Hapana, upendo huwa unakuja wenyewe na unaondoka wenyewe. Tumeona dada wa kazi Maya alikuwa na fosi sana penzi la mtoto wa bosi, lakini mwisho wa siku akaja kuambulia patupu. Moyo wa mchizi ulikuwa umempenda mwanamke mwingine, na mwanamke huyo ndiyo akawa mtu wa ndoto yake. Hili ni funzo, lakini funzo la pili, tujifunze kuwa waaminifu pindi ambapo tunaingia katika mahusiano ambayo yako serious sana katika upande wetu. Lakini je, kwa wewe ambaye umetazama movie hii kuanzia mwanzo hadi mwisho, Umejifunza kitu gani? Weka comment yako hapo chini, kisha subscribe. Tukutane katika movie ijayo. Happy New Year.